Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Kamishna wa Polisi Benedict Wakulyamba amefanya ziara yake katika Hifadhi ya Taifa ya Serengeti mnamo Juni 2025 kwa lengo la kujionea namna sensa ya wanyamapori inayofanywa na TAWIRI.
Tuna wenzetu TANAPA pamoja na TAWA, TAFORI wenzetu, TFS wenzetu, Ngorongoro na Mweka na wengine wengi, wote wadau wetu. Ndio maana nasema Mkurugenzi Mkuu TAWIRI.
Kazi yetu ni kuleta utaalamu katika uhifadhi, na zoezi linalofanyika hapa ni la kitaalamu, kuidadi wanyamapori au kuhesabu wanyamapori au sensa ya wanyamapori ukipenda kusema. Zoezi hili ni muhimu kwa sababu zoezi hili ndio ukaguzi wa tunachohifadhi. Tunahifadhi nini, tunahifadhije? Na sasa miaka 10 imepita, tunafanya zoezi la kuhesabu wanyamapori nchi nzima. Tunaangalia tuna nini tulichohifadhi kwa miaka hii 10. Zoezi limekwenda vizuri. Sasa hivi tuko asilimia zaidi ya 80 na tunategemea kukamilisha zoezi hili muda mfupi ujao na matokeo tukayatoa.
Tupo Serengeti.
Kimsingi kwetu tumegawanya nchi kwenye maeneo manne ya kanda za sensa kama ilivyo mikoa ama ilivyo mikoa ya kipolisi kanda zake. Tuna kanda kaskazini ambayo imebeba hifadhi za upande wa kaskazini, lakini pia tuko na kanda ya mashariki, tuna kanda ya kusini na tuna kanda ya magharibi. Sasa tukiweza kuangalia hapa kanda ya kusini hatuna sensa nyingi sana toka tumeanza kukusanya takwimu zetu. Eneo ambalo linaonekana lina takwimu nyingi za sensa ni kanda ya kaskazini hapa tulipo Serengeti, na hii ni kwa sababu resource nyingi zinakuwa upande huu. Tuna watafiti wengi walio na interest kufanya kazi maeneo ya kaskazini mwa nchi. Sensa zetu tunagawanya kwenye vipindi viwili vya mwaka. Tunagawanya kipindi cha kiangazi ambayo inakuwa dry season survey na kipindi cha masika wet season. Sasa kwa takwimu tulizonazo, kipindi cha kiangazi ndio tuna database kubwa ya kutosha na sensa tunafanya nyingi tofauti na kipindi cha wet season, na hii ni kwa sababu unakuta wet season hali ya hewa mazingira kwa sio mazuri zaidi, kwa hiyo tunapelekea tunakuwa na sensa chache.
Sensa ya wanyama zote ni kazi zetu. Ninaipenda TAWIRI jamani, sio siri, Wizara ya Mali Asili na Utalii.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, nimeweza kufika kwenye kituo hiki kwa ajili ya kujionea shughuli zake ambazo zinaendelea mahali hapa za utafiti. Binafsi nimefurahishwa sana na jinsi zoezi hili ambavyo linavyokwenda, kwa sababu mpaka sasa hivi wataalamu wetu wameshafanya sensa katika mifumo ya ekolojia sita na huu walionao sasa ni wa saba, tumebakiza mifumo ya ekolojia miwili, na kazi ni nzuri na fedha jumla kiasi cha shilingi bilioni 4.72, na fedha zote hizi ninazosema zimeshatolewa, yani ziko tayari kwenye taasisi yetu ya TAWIRI kwa ajili ya kuendesha zoezi hili, na zoezi hili mpaka sasa hivi limefikia zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo tubakiza tu mifumo ya ekolojia miwili ambayo iko upande wa magharibi ya nchi yetu kukamilisha zoezi hili.
Kubwa ya sensa ya wanyamapori ni kama ilivyo katika sensa ya watu na makazi, kwa sababu sensa inatusaidia kufahamu aina ya wanyama waliopo, mtawanyiko wao, mwenendo wao na changamoto zao. Takwimu ambazo ni muhimu sana katika kupanga shughuli za uhifadhi. Zinasaidia mamlaka za usimamizi wa wanyamapori kujua kama ni doria wapi lielekezwe ambako ndo wanyama wako wengi. Zinasaidia katika kujua wanyama wengi wanapatikana wapi, kama ni njia za utalii ziweze kutengenezwa au kuelekezwa huko. Lakini zinasaidia katika kudhibiti ujangili au shughuli za kibinadamu kutokana na takwimu zinazokusanywa kuhusu shughuli za kibinadamu katika maeneo yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo sensa zina umuhimu mkubwa sana kwa sababu zinasaidia kwanza ujue una nini na unahifadhi nini, lakini matokeo ya sensa yanakusaidia katika kupanga shughuli zako za uhifadhi, vile vile shughuli zako Endelevu za utalii.
Baada ya ziara hiyo, CP Benedict Wakulyamba ametembelea nyumba za watumishi wa TAWIRI ikiwemo mradi wa maji ulio katika hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Lakini nichukue nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa wizara kwa ajili ya kusimamia vizuri kazi hii, lakini nichukue pia fursa hii kushukuru serikali kwa ujumla, hasa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo alichukua na kuliendea wakati ambapo tumewasilisha mbele yake kwamba tunaomba fedha za kufanya uhifadhi kwa njia ya kuhesabu wanyama pori.